Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Kwa kuwa majibu ya waziri yanakiri kwamba ushuru mkubwa ulilenga kulinda viwanda vya ndani na ni asilimia 80 ya thamani ya mzigo ukiwa bandarini. Sasa kuna ushahidi ulio dhahiri kwamba viwanda vya ndani vilivyokuwa vikilindwa vingi vimekufa, na kuna kiwanda cha Himo ambacho na chenyewe kiko hai, lakini ngozi inayohitajika ni ya kilogramu 12 ambayo inapatikana Bukoba. Sasa swali langu kwa serikali, wafanyabiashara wa ngozi wamekwama, ushuru mkubwa, wamekwama, viwanda vya ndani vimekufa, serikali haipati mapato ya kutosha. Sasa je, kwa kuzingatia kwamba hata nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki linapokuja swala la maslahi ya ndani na yenyewe wala haitekelezi makubaliano yenu, kwa nini serikali isifanye tathmini upya kuangalia uamuzi wake ili kulinda wafanyabiashara wa ndani wa ngozi na kulinda nchi? Hilo swala langu la kwanza. Kwa makubaliano ya jumuiya tusitumie kama kigezo, maana kuna ushahidi yanakiukwa na kwa nini tusijatathmini kwa maslahi ya nchi?
Uliza swali la pili, uliza swali la nyongeza.
Hilo la kwanza. La pili, tunaingia mwaka mpya wa fedha. Tunaamini Wizara ya Mifugo chini yenu mawaziri, ukiwemo kijana makini, hivi bado hamjafikiria mwaka huu wa kikodi kuangalia hili eneo muhimu? Kwa sababu ni dhahiri shahiri kwamba kuna ngozi zinaoza huko mtaani kwa maelfu. Hamjaangalia hili eneo ili msaidie nchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Halima James Mdee kama ifuatavyo. La kwanza ni juu ya tathmini, serikali kutazama kulingana na hali halisi ya biashara ya ngozi. Nimelipokea jambo lake hili la kusema tufanye tathmini, ni jambo jema. Lakini pia vile vile ni mshukuru, amekiri na ndio ukweli wenyewe kwamba tumeweka viwango hivi vya kikodi ndani ya Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwa lengo la kulinda viwanda vyetu vya ndani. Na hii 80% tuliyoiweka imewekwa makusudi kwa ajili ya kudiscourage kutoa ngozi ikiwa ghafi kwenda nje ya mipaka ya taifa letu ili kulinda ajira na kupata kipato zaidi. Lakini niseme ukweli, bado ngozi nyingi inakwenda nje ikiwa ghafi, pamoja na ushuru huo mkubwa, inakwenda Nigeria, inakwenda Ghana, ambako huku wanaitumia kama chakula. Kwa hivyo hili lifahamike. Na hii ngozi unaosema kwamba iko nje vijijini inaharibika, inawezekana, lakini kwa uhitaji wa ngozi wa sasa jambo la ngozi kuharibika ni kiasi kidogo sana. Yawezekana wahitaji wanaohitaji hizi ngozi hawajaweza kuvifikia vile vijiji ambavyo vina hiyo ngozi inayoharibika. Lakini niseme tu kwamba tutaimarisha sasa mfumo wetu ili hata ile iliyoko kule vijijini iweze kupatikana. Na mwisho, umezungumza juu ya maboresho ya kikodi. Hili jambo pia vile vile nimelichukua kwa ajili ya kuweza kuangalia maslahi mapana ya sekta hii ya ngozi.
Asante.